Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya simulizi inaitwa Gerezani iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita ya 7 tulipokuwa tumeishia katika simulizi yetu, ilikuwa ni pale ambapo kulikuwa na mpambano mkali kati ya Vicky pamoja na Amy. Sote tunajua kwamba Amy ndio alikuwa ni mtata wa kuwapatia pesa mabosi wa gereza hili kule kwenye mpambano kwenye ngome ya siri. Na sasa alikuwa anapigana na Vicky, na kila mtu alikuwa anamjua kwamba Amy alikuwa ni mtu mbadi kweli kweli kwenye hizi ngumi. Lakini pia bosi Madam Margaret pia alikuwa anachungulia kule dirishani kuona nani atashinda kati ya hawa wadada wawili. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 8. Vicky taratibu alianza kubadilisha aina ya upiganaji. Alikuwa anashauri upiganaji wa kama mchezo wa kung fu na kuanza kutumia ule wa mabondia, na huku alikuwa anamshangaza kweli kweli Amy, kwa sababu alikuwa hajawahi kabisa kuwa na msichana alikuwa anapigana kwa staili kama hiyo kwenye hilo gereza. Anataka kufanya kitu gani huyu binti? Madam Maggie alikuwa anauliza vile, na huku alikuwa anasimama vizuri kuweza kushuhudia Vicky vile ambavyo alikuwa anataka kufanya. Naona ni staili mpya ya kupigana kwenye ile gereza. Paula alidakia vile tu, na huku naye alikuwa anatazama kwa makini. Amy alianza kumvaga Vicky kwa fujo, lakini Vicky alikuwa anakwepa, na kila ambapo alikuwa anakwenda basi alikuwa anakwenda kusimama mbali kidogo na mpinzani wake. Amy alikuwa anamshambulia Vicky kwa makonde mengi, lakini hakuna hata moja ambalo lilikuwa linampata. Ndiyo kwanza alikuwa anaonekana kuchoka yeye. Mara baada ya Vicky kugundua kwamba Amy alikuwa amechoka, ndipo sasa alipoanza kusimama sehemu moja tena mbele ya Amy na kuanza kuzitupa moja moja, na huku alikuwa makini kweli kweli kujilinda, kwa sababu alikuwa ameshajua ngumi za Amy zilikuwa ni nzito sana, na kama itakupata ngumi moja basi unaweza kaenda chini bila kupenda. Amy hakutaka kuwa mnyonge, naye alikuwa anaendelea tu kuzitupa ngumi na mateke ili mradi amweke Vicky kwenye wakati mgumu, lakini Vicky alikuwa na mjanja kweli kweli na alikuwa anakwepa. Vicky aliinama chini kidogo, na huku ngumi ya Amy ilikuwa inapita hewani kwa kasi, na hapo hapo sasa Vicky akiwa uvunguni aliacha ngumi iliyokwenda kutua kwenye goti la Amy na ikamvunja mfupa pale pale hadi goti likazunguka kuwa mbele nyuma, nyuma mbele. Hapo sasa Vicky alianza kutoka chini kupanda juu, na huku alikuwa anaachia ngumi za maana kwenye mbavu za Amy kwenda usawa wa kifua, na kila mahali ambapo alikuwa anapita Vicky alikuwa anaacha maumivu makali kwa kumtandika ngumi nzito mpinzani wake Amy na kumfanya alewe bila kunywa bia. Zilikuwa zinasikika sauti za makofi matatu na sauti ilikuwa imeisha hiyo pia ilikuwa inasikika mwishoni. Hakuna kelele za sijui oya ama wewe. Ikisikika umefanya hivyo basi jua kabisa kwamba hawatakuacha salama. Yaani kabla ya mshindi hajapatikana pale katikati, basi wewe utakuwa umeshavuja damu. Hawakuwa wanahitaji kabisa makelele. Vicky alikuwa anakwenda usawa wa shingo na kwa kaachia ngumi nzito ambayo hii ilikwenda kutegua kabisa misuli ya shingo na kichwa cha Amy kikakaa upande, na kisha alitulishwa na ngumi ya kichwa ili kusudi akae sawa, na ndio kwanza akawa anavunjwa mifupa mingine ya shingo. Wafungwa walikuwa ni kama wanaimba sasa kwamba imeisha hiyo, na sio kupongeza tena, kwa sababu kila sekunde walikuwa wanalitamka hilo neno kwamba imeisha hiyo, na kumfanya hata Madam Maggie ambaye huyu alikuwa kule dirishani kulisikia kwa sauti ya chini, akawa sasa anarudia, na huko macho yake yalikuwa kwa Vicky. Kwa ufupi, hata Madam Maggie mwenyewe hakuweza kabisa kuamini kuwa na mpiganaji wake wa kuaminiwa Amy aliyekuwa anamtegemea siku zote kwenye gereza, eti alikuwa amepigwa kama mtoto mdogo na Vicky ambaye kimwili hata wafanani kabisa, kwa sababu Vicky kimuonekano alikuwa na mwili wa kawaida tu na wa kirembo tu. Vicky aliachia ngome nzito iliyokwenda kutoa shavuni kwa Amy na kumfanya aende chini pale pale mzima mzima, na huku alikuwa hajitambui kabisa kwa sababu fahamu nazo zilikuwa zimemtoka. Mara baada ya kuona hivyo sasa, kila mtu alizidi kuimba kwamba imeisha hiyo, na huku kila mtu alikuwa anaondoka kama vile hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Haraka haraka Violet akamwahi yule tomboy na kisha kuchukua pesa zote kwa sababu alikuwa anahangaika kuziokota baadhi ya pesa ambazo zilikuwa zimeanguka chini mara baada ya wale watu ambao walikuwa wanatawanyika kumpiga kikumbo. Vipi pesa zangu sasa unazipeleka wapi? Yule tomboy alikuwa anazungumza vile, lakini Vai alisha kumtazama na kisha aliendelea kuokota tu. Wafungwa wengi walikuwa wanamuogopa sana Vai, na ilikuwa ijulikane kabisa ni kwa nini alikuwa anaogopa, lakini kila ambapo alikuwa anamuona Violet walikuwa wanamgwaya tu na kumpisha, na ndio maana hata Amy alipotaka kumpiga ngumi pale mwanzo alisita na kisha kuachana naye, kwa sababu hata Amy alikuwa anamuogopa kweli kweli huyo Vai. Tuondoke, Vai alizungumza vile tu, na huku alikuwa anamvuta mkono Viki na kuondoka naye. Walikuwa wanamwacha Amy alikuwa hajitambui kabisa chini akiwa peke yake. Nahitaji kuonana na yule mfungwa, Madam Mage huku dirishani alizungumza vile, na huku alikuwa anafunga dirisha. Sawa mkuu, Paula aliitikia vile tu, na huku alikuwa amesimama mbele ya Mage. Unangoja kitu gani sasa? Namaanisha nahitaji kumuona sasa hivi. Sawa mkuu, alijibu vile tu Paula, na huku alikuwa anaondoka kwa haraka ofisini kwa Mage. Ni kitu gani kitamkuta Viki mara baada ya kupelekwa kwa Madam Mage ambaye ndiye mkuu wa gereza hili la Bongozi? Hakuna yeyote ambaye anajua zaidi ya kukaa tu kwa kutulia na huku tukisubiria kujua kitakachojiri kitakuwa ni kitu gani. Huku mjini Sao Paulo sasa ilikuwa ni asubuhi na mapema sana, na huku alikuwa anaonekana kijana James alikuwa anaagana na mama yake nje ya nyumba, na wakati huo gari ya kampuni ambayo imemchukua James badala ya Sally ilikuwa inamsubiria. Tuko nje ya muda kijana, tunachelewa, alisikika yule jaji mkuu ambaye ndiye aliyekuwa na miliki ile kampuni alikuwa anazungumza vile. Alikuwa anafahamika kama Mr. Chita na alishawahi kuwa bondia miaka ya nyuma na alifanya mambo mengi makubwa kwenye ngumi za kulipwa nchini Kigolendi. Alikuwa ndiye bondia pekee nchini Kigolendi aliyeweza kuchukua ubingwa wa dunia wa uzito wa juu, na tangu achukue yeye hakuwa na bondia mwingine yeyote aliyewahi kufanya hivyo kutokea hapo nchini Kigolendi. Ishi kwenye ndoto zako mwanangu, sawa? Najua kwamba mamako yuko kila ambapo unakwenda pia. Nashukuru sana mama, na nakuahidi kabisa kwamba nitakulipia ada kwa ajili ya kwenda kusoma chuo ambacho nakitaka kwa ajili ya kukamilisha ndoto zako. James alizungumza pale tu na huku alikuwa anamtazama mamake usoni. Usijali kabisa mwanangu, najua ndicho ambacho kinakuumiza siku zote. Wahi wanakusubiri huko nje. Kuku alizungumza vile na huku alikuwa anaachana na mwanae. James aliachana na mama yake na kisha akawa anaweka begi lake kwenye buti la gari na kufunguliwa mlango na Taiga, na huku alikuwa na tabasamu na baada wote alikuwa anamtazama tu mama yake. Ukitaka kuwa bondia mkubwa siku zote nchini na duniani, basi usiwe unarudi nyuma kila mara. Mr. Shita alizungumza vile na huku alikuwa anakaa vizuri kwenye siti. Unafikiri nitakuwa nasumbua kuomba ruksa kila mara kuja nyumbani ama? Hapana, kuzungumza hivyo sina maana hiyo. Na kumbe alikuwa anamaanisha kitu gani? Mr. Chita pamoja na Taiga wakajikuta walikuwa wanatazamana na kuanza kucheka kwa sababu aliona kama James bado alikuwa na akili za kitoto. Alikuwa anamaanisha kwamba katika mawazo yako usiwe unakumbuka kumbuka nyumbani kila mara, bali unatakiwa kuanza ni jinsi gani utafanikiwa kuwa bora na kuwa bondia bora na mkubwa duniani. Taiga alimweleza vile James na kisha aliwasha gari na kuondoka zao. Wakati gari inaondoka, James alikuwa anamtazama tu mama yake ambaye huyu alikuwa anapunga mkono kwa kutumia kioo cha nyuma ya gari. Mwisho wa siku James aliondoka nyumbani kwao na kwenda kwenye hiyo kampuni ambayo ilimwahidi kwamba itakwenda kumtengeneza na kuwa bondia mkubwa nchini Kigolendi. Swali la kujiuliza hapa ni je, James atafanikiwa kama ilivyo ndoto yake kubwa siku zote kwamba kuja kuwa bondia mkubwa duniani, ama atakwenda kukwama na kugonga mwamba? Simulizi yetu inaitwa Kigolendi. Tunasalia hapa hapa Sao Paulo ambapo kuna sehemu kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kila kitu naamini kabisa kwamba kimekaa vizuri na nazidi kuamini kwamba Viki ile kesi sio yake bali kuna watu wako nyuma yake. Inspekta Mkumbo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anakaa kwenye kiti. Kwa nini unasema hivyo? Rajabu aliuliza vile huku naye alikuwa anakaa kwenye kiti pia. Inakuwa jinsi kesi inavyokwenda Na kwa jinsi ya mambo yanavyoendelea hivi sasa hivi, naamini kabisa kwamba ile kesi sio yake. Sasa kama ndio hivyo, ni kwa nini Vicky asiseme ukweli tu kusudi kesi iishe? Kuna mtego mkubwa sana kati yake yeye na wahusika. Na kwa jinsi Vicky alivyo, siwezi kabisa kuamini kama eti angeweza kukubali kirahisi vile kesi kubwa kama ile. Kusema ukweli hata sielewi. Sasa hapa kuna mawili. Aidha ni kwa shinikizo la baba yake kwamba kuna plani wamepanga mtu na mwanae, ama kwa kulazimishwa na wahusika ama wamiliki halali wa ngome za siri, ama yote mawili yanaweza kuwa kwa wakati mmoja. Hapa bado sijaelewa kabisa inspekta wanamaanisha kitu gani. Maana yangu hapa ni kwamba kuna siri imefichwa, na kama kweli Vicky ndiye mmiliki wa ngome ya siri, basi hata hizi ambazo zinasadikika kuwepo kwa sasa zisingekuwa zinaendelea. Hebu fikiria kama yeye ndio alikuwa ni mmiliki wa ile ngome ya siri. Mbona hii ngome sasa tunaona inaendelea, tunasikia inaendelea. Inaendelea vipi wakati mmiliki yuko jela? Hujiulizi hivyo? Lakini ni kweli kama inakuja kuja hivi. Rajabu alizungumza pale tuna huko alikuwa anakaa vizuri. Safi, sasa hapa nilikuwa naomba nisaidie kitu kimoja. Kitu gani? Hata kabla Inspekta Mkumbo hajajibu, akawa sasa ameshaingia mzee Bruce, na huku alikuwa amebeba baadhi ya vyakula na kuviweka pale mezani. Inspekta Mkumbo, mzee Bruce alisalimia vile. Heshima yako mkuu. Niko sawa kabisa, hofu kwako inspekta. Hata mimi niko vizuri kabisa mheshimiwa. Haina shida, basi ngoja kwanza nipange haya mambo kwenye friji hapa alafu nakuja hapo. Hakuna shida kabisa mzee wangu. Ne, jambo gani hilo inspekta? Rajab akarudi tena kuuliza kwa msisitizo. Nilikuwa nahitaji tushirikiane wote watatu kwenye kufanikisha hili swala. Watatu na nani mwingine? Namaanisha kwamba mimi, wewe pamoja na mzee Bruce. Sidhani kama mzee ataweza kukubali. Usimseme wakati yeye bado hajakubali wala kukataa. Lakini mimi binafsi nimekubali. Basi kazi imeshaisha. Hilo ni swala la kwanza, mashambulizi tu basi. Lakini hujaniambia kabisa ni kazi gani? Nahitaji tuchunguze na tujue wapiganaji wa kwenye ngome ya siri wanaodai kwamba ipo kwenye gereza moja hapa mjini Sao Paulo. Wanapatikana vipi wapiganaji? Halafu baada ya hapo sasa tuingie kama wapiganaji na sisi, na kisha tutajua tu wamiliki wa hiyo ngome ni akina nani. Na nahisi kabisa kuna watu tutawakuta huko na tutajua siri nyingi tu. Rajabu alishusha pumzi kwanza, na huku alikuwa anaonekana kufikiria hilo swala. Lilikuwa ni swala gumu sana kwake, kwa sababu huo ndio ulikuwa ni wakati wa yeye kuanza kupambana na kujitanua kimataifa kusudi apate kufikia rekodi ya Mr. Chita. Vipi, kuna habari gani mpya tena? Mzee Bruce aliuliza vile, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti. Habari iliyopo hapa mzee ni kuingia kwenye mapigano ya ngome ya siri. Mkumbo alidakia vile haraka. Kwa nini tena? Mbona ngome ya siri ilishasambaratishwa muda mrefu? Sidhani mzee, na sifikiri kwamba ilikuwa ni ile ile moja. Kuna nyingine inaendelea. Ninavyojua mimi ni kwamba ni ile ile moja tu na ilisambaratishwa, hakuna nyingine. Lakini habari ni kwamba kuna ngome ya siri nyingine ndani ya gereza na haijulikani kabisa ni gereza gani. Asa kwa nini msifanye msako wa kila gereza muweze kujua? Hilo nalo lishafanyika mzee, lakini hakuna chochote ambacho kimegunduliwa. Basi kama hakuna kilichogunduliwa ni kwamba hakuna kitu kama hicho. Wanakuambia kwamba hakuna kitu kisichoweza kuonekana, na kama hakijaonekana maana yake ni kwamba hicho kitu hakipo. Mzee Blausi ambaye ni mwalimu wa Rajabu alizidi kusisitiza vile. Na vipi kuhusu roho ama nafsi? Vipi kuhusu Mungu? Tunajua kabisa yupo, lakini hajawahi kabisa kuonekana. Lakini tunaamini yupo. Rajabu alimuuliza pale mzee Bruce, na huku alikuwa anamtazama. Mzee Bruce hakuwa na jibu zaidi ya kuwatazama tu akina Rajabu, na huku alikuwa anashindwa kabisa kujitetea kutokana na hoja yake ambayo alikuwa ameizungumza. Kama hujawahi kabisa kuiona roho, basi jua uhai hakuna. Na kama hujawahi kuamini uwepo wa Mungu, basi jua kabisa kwamba hakuna dini, na hata wanachokiamini ni kitu ambacho hakipo. Inspekta Mkumbo alikazia vile. Tuachane na hayo kwanza, vipi tunaweza kuingia ama? Rajab alimuuliza pale kocha wake Bruce.
Tunahitaji kuweka rekodi ya dunia. Ungali bado uko moto na uwezo wako mkubwa, Mzee Bruce alikazia vile. Lakini pia tunahitaji kumwokoa Viki kule gerezani ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye ubora wa Rajab. Inspekta Mkumbo alikazia vile. Kila mtu alikuwa kimya tu. Sio Mzee Bruce wala Rajab, yani vichwa vyao wote vilikuwa chini na mikono kichwani. Wakajikuta walikuwa wanajikuna tu, utasema kwamba ni watu waliokuwa na shawa kwenye nywele zao. Hakuna namna. Mzee Bruce alizungumza vile tu na huku alikuwa ananyanyua uso wake. Unamaanisha kwamba? Rajab aliuliza vile kwa shauku. Tumpambanie tu Viki, alafu rekodi ya dunia itafuata baadaye, kwa sababu Viki ni muhimu sana katika safari yetu pia. Mzee Bruce alizungumza vile tu na huku alikuwa anawatazama akina Rajabu. Ni uamuzi mzuri sana wa mzee. Inspekta Mkumbo naye aliunga mkono. Walisimama na kisha kushikana mikono watu watatu, na kila mtu alikuwa na tabasamu, na kazi ilikuwa inatakiwa kuanza mara moja. Na ikumbuke kwamba Mkumbo alikuwa na kazi ya kujua wapiganaji wa ngome ya siri wanapatikana wapi ama wanapatikanaje. Inspekta Nasra naye alikuwa anatakiwa kujua madawa ya kulevya yalikuwa yanaingizwa vipi kwenye magereza ili kusudi ajue, maana ndani ya ngome ya siri ukiachana na masuala ya ngumi, lakini pia kulikuwa na biashara ya dawa za kulevya na viungo vya binadamu ilikuwa inaendelea pia. Na huku mzee mzima Inspekta Devi alikuwa amepewa kazi ya kufuatilia watu wote waliopotea na wanaopotea kwenye nchi ya Kigolendi, na sana sana kwenye mji wa Sao Paulo walikuwa wanapotea na kupelekwa wapi, kwa sababu kulikuwa kusikika kwamba kulikuwa na msiba, pengine mtu amekufa. Ilikuwa inatokea tu mtu amepotea haonekani basi. Hapo sasa hakukuwa na kulala tena. Yani ilikuwa ni kazi kazi mpaka ngome ya siri ipatikane iko wapi. Sasa jiulize, kwa jinsi safari ngome ya siri ilivyokuwa moto, unadhani hata Rajabu aseme aende atafanikiwa kuibuka na ushindi? Achana tu na ushindi. Je, atafanikiwa kuingia? Kwa sababu watu wengi wanamjua kwa sura na jina pia. Nani unadhani atakubali jamaa ingie ndani ya ngome ya siri ili kusudi siri zao ziwe wazi? Hakuna ambaye anajua zaidi ya mtunzi tu ambaye ameandika simulizi hii, ndio anaweza kuwa anajua nini kiliendelea huko mbele ya simulizi. Basi na sisi tuendelee kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinatokea huko mbele. Lakini swali ni kwamba kati ya hao watatu wataweza kweli kufanikiwa majukumu ambayo amepeana? Yaani inamaanisha Inspekta Mkumbo, Inspekta Nasra pamoja na Inspekta Devi. Swala ni kusubiri tu kujua na kuona kama kweli itawezekana au la. Bado tukiwa tunaendelea kusalia katika viunga vya jiji la Sao Paulo ndani ya nchi hii nzuri kabisa ya Kigolendi, tunakwenda moja kwa moja kwa mwanadada Nasra ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa busy tu na kazi yake, na alikuwa anahitaji kwa hali na mali kujua ni wapi madawa ya kulevya yanapotoka na ni vipi unaweza kuingiza dawa za kulevya kwenye magereza ya jiji hili la Sao Paulo. Mambo yalikuwa ni mtafutano juu ya mtafutano, na safari hii wahusika wengi wa ngome ya siri walikuwa waonekane hovyo na walikuwa hawajulikana kabisa kama kweli wapo, kwa sababu mambo yao walikuwa wakifanya kwa siri kubwa. Habari yako? Ghafla Nasra alisikika alikuwa anasalimia na huku alikuwa anatoa vitambulisho vyake. Kabla ya kuingia ndani unaweza ukaeleza ama ukaonyesha kibali cha kuja ndani ya ile gereza. Alisikika askari wa zamu ambaye huyo alikuwa mlangoni alikuwa anazungumza vile. Kitambulisho changu ni kibali tosha, sidhani kama kuna haja ya kibali. Lakini utaratibu wa ile gereza huwa hauruhusiwi kabisa askari yoyote kuingia humo ndani bila kibali maalum kutokea makao makuu. Huu utaratibu umeanza lini? Sio leo wala jana. Namaanisha kwamba ni utaratibu uliopo tangu enzi na enzi. Na mimi ndio nausikia leo, na sio kwamba ndio mara yangu ya kwanza kuja hapa, hapana. Ninakuja mara kwa mara, lakini utaratibu huwa siuoni. Basi ulikuwa unakuja pamoja na vibali, ndio maana ulikuwa unapitishwa vizuri. Kwa hivyo hapa napita ama sipiti? Ina maana huelewi Kiswahili ama? Okay, sawa. Nasra alizungumza vile tu na huku alikuwa anachukua simu yake na kurudi nyuma. Wakati Inspekta Nasra anafanya vile, ilionekana gari ya mkuu wa gereza Bibi Suzi ilikuwa inasimama mbele ya geti la gereza hili la Nondo. Alisimamisha gari na kisha alibaki tu alikuwa anamtazama Inspekta Nasra ambaye huyu alikuwa anazungumza na simu bila kujua alikuwa anazungumza na nani. Mwambie mlinzi amruhusu kuingia ndani. Suzi alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama dereva wake.
Sawa mkuu, dereva alijibu vile tu na huku alikuwa anashuka kwenye gari. Mruhusu aingie. Yule dereva wa Suzi alizungumza pale na huku alikuwa anamtazama Inspekta Nasra. Taratibu huyu dereva karudi ndani ya gari na kuliingiza ndani, na huku Inspekta Nasra naye alikuwa anaingia kwenye gari yake na kuingia ndani ya gereza, na huku alikuwa anafuatana na huyu mkuu wa gereza yani Suzi. Moja kwa moja walikwenda kupaki gari zao kwenye maegesho maalum ambayo yanapatikana nje ya ofisi za gereza, na kisha Inspekta Nasra alishuka kumsubiria Suzi naye ashuka kwenye gari. Vipi, kila kitu si kimewekwa vizuri? Suzi alikuwa anamuuliza pale dereva wake. Bila shaka mkuu. Sawa, naomba simu yangu. Suzi alipatiwa simu yake na kumpigia msaidizi wake ndani ya gereza ili kusudi apate kuzungumza naye. Na wakati huo Inspekta Nasra alikuwa amesimama akiwa anamsubiri tu ashuke ndani ya gari. Wekeni kila kitu sawa. Huyo jike la mbwa limeshafika hapa, nadhani mnajua pua yake inavyojua kunusa hatari. Haina shida mkuu. Sauti katika upande wa pili kwenye simu ya Suzi ilisikika vile, na kisha Suzi alikata simu na kushuka ndani ya gari, na huku alikuwa anamtazama Inspekta Nasra. Hawa watu wawili yani Suzi na Inspekta Nasra sio mara ya kwanza kukutana. Huwa wanakutana mara kwa mara kwenye kazi zao, na kazi kubwa ambayo ilikuwa inamkutanisha Nasra pamoja na Suzi ilikuwa ni kuhusiana na operesheni ya dawa za kulevya. Mara nyingi gereza hili la Nondo lilikuwa linasifika kwa masuala ya dawa za kulevya, na muda mwingi watu walikuwa wanasema kwamba hapa ndio kitovu cha soko kuu la dawa za kulevya kwenye jiji hilo la Sao Paulo na nchi nzima ya Kigoland kwa ujumla. Sijakuona miezi kadhaa Inspekta, eh? Suzi alianzisha mazungumzo na huku alikuwa anakwenda kusalimiana na Inspekta Nasra. Nilihamishwa kitengo, lakini kwa bahati nzuri bado naendelea kupewa operation ile ile pia. Sawa, tunaweza kuingia ndani. Hapana, hapana, hapana. Inspekta Nasra alikataa na kufanya Suzi astuke kidogo na kumtazama kwa makini. Nilikuwa nahitaji kujua tu nyuma ya ule ukuta kuna shughuli gani inaendelea. Uweze kujua wewe kama nani. Nyaraka uliopewa mara ya mwisho nadhani inaeleza kila kitu kwamba mimi ni nani. Na ulipewa mwongozo swali gani unatakiwa kuuliza na lipi upaswi kabisa kuuliza. Lakini hapo umesema kwamba ulihamishwa kitengo. Bado naendelea kushughulikia swala hilo hilo pia. Nahitaji kibali kipya. Alizungumza vile Suzi na huku alikuwa anataka kuondoka, lakini Nasra akamsimamisha. Unaweza kuongea na hii simu? Taratibu Suzi aligeuka na kisha kuchukua simu mkononi mwa Inspekta Nasra, na alipoitizama tu akajikuta alikuwa anapoa ghafla na kubaki alikuwa anamtizama tu mwanamke mwenzake bila kuongea. Pokea tu wala usijali. Lakini Inspekta, kwa nini tunafika huku? Wewe ndio umesema kwamba unahitaji kibali kipya ama sio wewe? Haina shida. Alizungumza vile Suzi na huku alikuwa anamrudishia simu yake Inspekta Nasra. Nasra alichukua simu yake na kisha alipokea na kuzungumza nayo. Yes mkuu, ameshakubali. Alizungumza vile tu Inspekta Nasra kisha alikata simu. Sasa nilikuwa nahitaji kujua nje ya ule ukuta kuna biashara gani inaendelea. Kuna gereza la wanaume la Nondo. Hilo najua. Ukiacha na ile gereza la wanaume kuna kitu gani kingine ambacho kinaendelea? Kuna shamba la magereza sambamba na msitu wa asili. Naweza kwenda kuona? Magari yanayotumika kwenda kule kwa sasa yapo, yamepelekwa kufanywa marekebisho. Nitatumia gari la kwangu tu, hakuna shida. Na ninahitaji twende wawili, mimi pamoja na wewe tu basi. Suzi alimtazama Inspekta Nasra na kisha alimpatia ishara dereva wake na mlinzi wake waende ndani, na yeye akawa anataka kuingia kwenye gari la Nasra. Funguo hii hapa. Alizungumza vile Nasra na huku alikuwa anatoa funguo na kuning'iniza mkononi. Sio kwamba uendeshe wewe, lakini wewe ndio mwenyeji, unajua wapi pa kupita na wapi sio pa kupita, sio? Na nimekupatia uhuru wa popote ambapo naweza kunipitisha wewe na sio mimi. Alizungumza vile Inspekta Nasra. Suzi alikuwa amekamatwa tu, ilimbidi akubali na kuchukua funguo na kisha wakaingia ndani ya gari na kuanza safari kuelekea upande wa pili wa gereza hili la Nondo. Safari ilikuwa na mashaka mengi kwa upande wa Suzi kwa sababu alikuwa na wasiwasi, maana huko ndiko kwenye ile ngome ya siri kwenyewe. Wanawake ndani ya gari walifanikiwa kuingia upande wa pili wa gereza la Nondo na kuona baadhi ya wafungwa walikuwa wanaendelea tu na kilimo na umwagiliaji, na huku wengine walikuwa wanashangaa tu gari hili la Inspekta Nasra jinsi lilivyokuwa linakata mitaa. Na tunaweza kwenda kwenye ule msitu kule?
Aliuliza pale Inspekta Nasra, na huku alikuwa anaonyesha kidole kwenye msitu ambao ndipo kwenye barabara ya kuelekea kule kwenye ngome ya siri. Haina shida Inspekta, alizungumza pale Suzi, na huku mwanamke alikuwa anajiamini, na kisha walikuwa wanaelekea kwenye msitu ambao Nasra alikuwa anautaka. Gari ilianza kukata msitu na huku Suzi alikuwa anajiuliza kichwani mwake amfanye nini Inspekta Nasra ili kusudi safari yao iishie hapo asiweze kuendelea mpaka kwenye lile gofu, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba kwa jinsi anavyojua kugundua mambo ambayo yamefichwa, basi anaweza kumbuka watakapofika kule kwenye ile gofu. Walikuwa wanazidi kuchanja mbuga tu, na kwa mbele walianza kuona jengo kama gofu, na Inspekta Nasra alipoliona alionekana akiwa anatazama kwa makini, na huku alikuwa anatoa simu yake na kuanza kupiga picha hata kabla hawajalifikia hilo gofu. Ni jengo la kitu gani hilo? Kwa sasa ni gofu tu, lakini zamani ndilo lilikuwa ni gereza enzi za mkoloni. Nahitaji tufike pale, lakini sio sehemu salama. Ni kwa nini haiwezi kuwa sehemu salama? Limetelekezwa kwa muda mrefu sana, inawezekana kukawa na wanyama wakali, maana hata watu hawafiki mara kwa mara. Ni kwa nini? Aliuliza Inspekta Nasra, na huku alikuwa anatoa bunduki yake na kuitazama kama ilikuwa na risasi za kutosha. Sidhani kama hiyo inaweza kutusaidia, alizungumza pale Suzi, na huku alikuwa anasimamisha gari. Na wewe si unayo silaha ya kwako ama huna? Ndio ninayo. Aya, endesha gari twende. Suzi hakuwa na jinsi zaidi ya kuendesha gari tu, kwa sababu hapo hakuwa na kizingizio kingine zaidi ya kwenda tu. Gari ilinyukwagia kwa hasira na kwenda kwenye hilo pango, ama wenyewe walikuwa wanaliita gofu. Gari ilisimama na wa kwanza kushuka alikuwa na Inspekta Nasra. Alikuwa na bastola yake mkononi na alikuwa anatembea kama mbele ameona kitu, na kumbe ilikuwa ni kujihami tu. Suzi na yeye alishuka, na huku alikuwa ameshika bastola yake na kufanya kama alikuwa anamlenga Nasra kichwani, na huku alikuwa anajiuliza amshuti ya kichwa ama muache, akisema kwamba muache siri na kwenda kubumbuluka wazi kabisa, na akisema mshuti bado ataulizwa ili kuaje akamuua askari huyu. Sasa akili yake Suzi ilikuwa inamzunguka huko na kule tu, na kijasho kilikuwa kinamtoka na mwili ulikuwa unamtetemeka, kwa sababu sasa siri ilikuwa inakwenda kubumbuluka. Inspekta Nasra alisimama na kutazama chini ambapo alikuwa amekanyaga. Licha kwamba kulikuwa na majani mengi, lakini aliweza kugundua mahali hapo alipokanyaga kulikuwa na kama kibonde hivi. Taratibu alichuchuma chini, na huku alikuwa anashangazwa na majani na kujikuta alikuwa anagundua alama ya matairi ya gari na kumtazama Suzi usoni. Unasema kwamba kuna watu ambao wanakuja mara kwa mara huku? Ni mara moja moja tu. Ndo kama hivi magari maalum yanakuja mara moja moja. Lakini ni matairi ya gari yako haya? Kuna kitu unanificha eh? Hapana, hakuna. Tangulia kufuata alama za matairi. Inspekta Nasra alizungumza vile, na huku alikuwa na koki bunduki yake. Walianza sasa kuongozana, na huku Suzi alikuwa mbele. Alikuwa anajiuliza tu, na Waswahili wanakuambia kwamba haja ilikuwa ikigonga chupi na kurudi ndani. Yaani hawa wahenga walikuwa hawana kazi. Hata sijui walijuaje kama haja huwa inagonga na kurudi mtu anapokuwa kwenye hali ngumu ya mawazo. Na sijui walimpata nani na kuanza kumchunguza kama hivyo muda wote mpaka waone haja yake na gonga chupi na kurudi ndani. Lakini ndio wahenga hao bwana, hatuna neno tena kwao. Walifanikiwa kufika katika eneo ambalo magari yalikuwa yanaingia kwa chini, na kisha Suzi akasimama hapo na kumtazama Inspekta Nasra ambaye huyu alikuwa nyuma yake akimtazama tu mwenyeji wake. Vipi ya kuendeki au? Sidhani kama mbele kuna usalama. Kama magari yaliweza kuingia humo ndani, basi usalama upo. Na tuna silaha wote wawili, hujiamini wewe si askari? Alizungumza vile Inspekta Nasra. Walibaki walikuwa wanatazamana tu, na huku Inspekta Nasra alikuwa anapiga hatua kwenda ndani zaidi. Lakini ghafla zikasikika sauti za mtu alikuwa anatembea kuja walipo akina Nasra. Mkuu, kuna tatizo kubwa sana ndani ya gereza. Ilisikika sauti ya msaidizi wake, na Suzi alikuwa anazungumza na huku alikuwa anasimama nyuma yao. Tatizo gani tena? Aliuliza vile Suzi, na huku alikuwa anamsugalia na kisha akamnongoneza. Linahitaji suluhisho la haraka sana. Suzi alizungumza vile na huku alikuwa anaweka silaha yake kiunoni. Inspekta Nasra alisimama na kisha kubaki alikuwa anatazama ndani.
Na huku alikuwa ni kama anahisi kitu lakini hakuwa na jinsi. Ilibidi tu arudi nje na kwenda kuingia ndani ya gari, na huku Suzi alikuwa ameingia kwenye gari ambayo alikuwa amekuja nayo msaidizi wake. Kuna kitu kinaendelea kwenye ile jengo, lakini subiri nitajua tu. Inspekta Nasra alizungumza vile na huku alikuwa anaendesha gari yake akiwa anawafuata akina Suzi. Sikuwa na jinsi kabisa mkuu, ilibidi nije nifanye hivyo tu. Msaidizi wake na Suzi alizungumza na huku alikuwa anaendesha gari. Wala hujakosea kabisa, umefanya jambo la maana sana. Na kwa jinsi alivyokuwa anaenda siri yote ingekuwa hadharani sasa hivi. Kwa sasa mkuu, tutafanyaje? Maiti itolewe na muuaji inabidi apewe adhabu ya uongo na ukweli kufunika hili. Gari zilianza kuingia katika eneo la gereza la Nondo la wanawake na kwenda kupaki kwenye ofisi za gereza, na huku Inspekta Nasra alikuwa ndio wa kwanza kushuka kwenye gereza lake. Vipi, kitu gani kimetokea? Inspekta Nasra aliuliza pale na huku alikuwa anamsogelea Suzi. Kuna mfungwa amemuua mwenzake. Kisa? Hata sijajua kisa ni nini. Naweza kumuona huyo mfungwa ambaye amefanya hilo tukio? Suzi alitulia kidogo na kisha kumtazama Nasra ambaye huyu alikuwa ametulia tu anasubiria jibu kutoka kwa mkuu huyo wa gereza. Bila shaka inspekta. Sawa, tunaweza kwenda ndani. Alizungumza vile na huku alikuwa anampatia ishara ya kutangulia mwenyeji wake. Siku hiyo unaambiwa kwamba bidada Suzi alikuwa amekamatika kisawasawa kwa sababu alikuwa hana pa kuchomokea. Kila kona Inspekta Nasra alikuwa amemkaba tu. Waliingia ndani na moja kwa moja Inspekta Nasra alikwenda kukutana na mfungwa ambaye huyu ndio alikuwa anasadikika kwamba alikuwa amemuua mwenzie. Nahitaji tu wawili tu kwa sasa, mimi pamoja na yeye. Inspekta Nasra alizungumza pale na huku alikuwa anamtaka Suzi na jopo lake waondoke. Suzi hakuwa na jinsi zaidi ya kuwapatia ishara watu wake waondoke, wamwache Inspekta Nasra pamoja na yule mfungwa tu. Hivi ni kwa nini anakuwa na sauti hadi ya kuwa yumo kwenye himaya yetu? Msaidizi wa Suzi alizungumza pale na huku alikuwa anaondoka zao. Sauti sio yake ile. Sasa ni ya nani? Ni kwa sababu amepewa mamlaka kutokea juu. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba yule ndio inspekta ambaye anafanya kazi moja kwa moja kutokea kwenye kitengo cha Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo ukimbishia tu ni sawa tu kwamba umebishana na rais mwenyewe. Msaidizi wa Suzi alisha kuguna tu na huku alikuwa anamtazama Nasra ambaye huyu alikuwa anazungumza na mfungwa. Nachana naye. Asana kama akijua kweli itakuwaje? Hataweza kabisa kujua. Suzi alijibu vile tu na huku alikuwa anaendelea na mambo yake. Kule ndani ambako Inspekta Nasra alikuwa ameachwa na mfungwa, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Unaitwa nani? Inspekta Nasra alimuuliza vile yule mfungwa ambaye alikuwa anaonekana haelewi kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Naitwa Hidaya. Unahitajika kutulia wala usiniogope, sawa? Hidaya alitikisa kichwa na huku alikuwa anatetemeka. Unaweza kukaa kwenye kiti tukazungumza kidogo? Alizungumza vile Inspekta Nasra na huku alikuwa anamsogeza kwenye kiti. Hidaya alikaa kwenye kiti na huku alikuwa anamtazama tu Inspekta Nasra mara mbili mbili, na alikuwa anajiuliza huyu alikuwa ni mtu wa aina gani? Kwa sababu wao walikuwa wamezoea kupelekeshwa na kupewa adhabu. Hakukuwa na kubembelezana humo ndani kama hivi ambavyo alikuwa anafanya Inspekta Nasra. Hidaya, unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kimetokea? Mimi hata sielewi chochote kile. Alizungumza vile Hidaya na huku alikuwa analia. Inspekta Nasra alitulia na kumtazama tu Hidaya ambaye huyu alikuwa analia na huku alikuwa anaonekana haelewi kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Ni kweli umemuua mfungwa mwenzako? Hapana, mimi sijafanya kabisa hivyo na siwezi kabisa kufanya kama hivyo. Na kumbe nani aliyefanya hivyo? Kusema ukweli kabisa hata sielewi kilichokuwa kinaendelea. Nilijikuta nilikuwa naona tu rafiki yangu alianguka chini na ameshikilia tumbo lake na damu zilikuwa zinamvuja tu. Kipindi wewe unaona hiyo hali, mlikuwa mmekaa na kina nani karibu yenu? Tulikuwa tumekaa pamoja na askari magereza, hakukuwa na wafungwa. Nasra alijikuta alikuwa anaguna tu na kuanza kuhisi kitu cha tofauti kwenye hilo swala. Wakati Inspekta Nasra anawaza na kuwazua, walionekana wafungwa wanne walikuwa wanatoka nje na kuja ndani. Na mbaya zaidi walikuwa wanaelekea kupita walipokuwa wamekaa Nasra pamoja na Hidaya wakiwa wanazungumza.
Nasura hakuwajali kwa sababu walikuwa wanalindwa na askari magereza wawili na walikuwa na silaha waliokuwa wanaonekana kabisa walikuwa wametoka kufanya kazi nje ya gereza. Nahitaji kujua kweli wote Hidaya, ili kusudi uwe huru kwenye hii kesi. La sivyo utaongezewa adhabu nyingine nyingi zaidi ukiwa bado uko jela. Unajua hilo? Inspekta Nasura alizungumza kwa sauti ya chini na huku alikuwa anamsogelea usoni. Hata sielewi kabisa ni kwa nini wamefanya vile, na wakati nimebakiza wiki mbili tu nimalize kifungo changu. Usilie sasa Hidaya, nahitaji kujua aliyekuwa karibu na wewe ni nani. Ni Hidaya alisita kuzungumza na huku alikuwa anatazama kila upande kwa wasiwasi, lakini Hidaya ile tu alipokuwa anataka kuzungumza ni nani ambaye alikuwa karibu yake, akajikuta alikuwa na kitu na kisu mgongoni na kuanza kuweweseka kwa maumivu. Kitendo kile kusema ukweli kilimshtua sana Inspekta Nasura. Akajikuta alikuwa anashangaa. Mara baada muda alianza kuwa na mfungwa mmoja alikuwa anacheka na huku alikuwa anampatia kisu mwenzake na kisha alikificha. Nasura alishikwa na hasira. Alipomtazama Hidaya akaja kugundua kwamba alikuwa anakata roho. Mwanamke alinyanyuka kwa hasira na kwenda kumvamia mfungwa ambaye huyu alikuwa anacheka na ndiye alikuwa amefanya tukio hili la mauaji. Tayari kazi imeshaanza huko. Suzi alizungumza vile tu na huku alikuwa anawahi kwenda pale ambapo alikuwepo Inspekta Nasura. Inspekta Nasura alianza kumtandika huyo mfungwa na huku alikuwa na hasira, lakini Suzi alikuwa amefika na kumzuia. Inspekta, hupaswi kufanya kama hiki ambacho nafanya kwa sababu ni kosa kisheria. Suzi alikuwa anamzuia vile Inspekta Nasura. Anamuua mwenzake mbele ya macho yangu kabisa. Una ushahidi? Suzi alimuuliza vile Nasura. Ilibidi sasa Inspekta Nasura asimame na huku alikuwa anashusha pumzi na mikono ilikuwa kiunoni. Alikuwa anajiona kama alikuwa ni mjinga na akaanza kutembea kurudi kwenye meza, lakini ghafla akakumbuka kitu. Na kunyanyua uso wake kutazama kwenye CCTV kamera. Ushahidi ule pale. Alizungumza vile Inspekta Nasura na huku alikuwa anaonyesha kamera za CCTV. Hazifanyi kazi kwa sasa na zina mwaka toka zimeacha kufanya kazi. What? Habari ndio hiyo Inspekta, na nafikiri ni muda wako kutoka ndani ya gereza. Nitarudi. Weka kwenye akili yako hilo. Na kuna kitu kichafu na nificha humo ndani, nimeshagundua hilo. Karibu tena Inspekta. Suzi alizungumza pale tu na huku alikuwa anatabasamu kwa dharau. Inspekta Nasura hakuwa na jinsi, ilimbidi kutoka gerezani na huku alikuwa na hasira na akijua kabisa kwamba kuna kitu kilikuwa kimefichwa na Suzi ndani ya gereza. Unajua vizuri kabisa mbwa wewe, huwaga sikubali kabisa kushindwa kwenye kesi yoyote hata siku moja mimi. Inspekta Nasura alikuwa anazungumza vile peke yake kwa hasira na huku alikuwa ameng'ata meno na huku alikuwa anaingia kwenye gari kule nje. Bado tupo ndani ya jiji la Sao Paulo na safari hii tukiwa tunamtazama Inspekta Dave, mzee mzima, mzee mwenye mambo mengi kwenye kazi yake. Alionekana alikuwa anaingia kwenye ofisi ya halmashauri na huku alikuwa na mwenye macho ya udadisi na kwenda moja kwa moja mapokezi. Habari yako? Alisalimia vile Inspekta Dave. Habari nzuri tu, karibu. Asante sana, ninaweza kuonana na mkurugenzi? Mkurugenzi kwa sasa hapatikani kaka, kwa sababu ni mkurugenzi mpya. Amekaimu na bado hajaanza kuja ofisini rasmi. Nafikiri lengo langu lilikuwa ni kumpata mkurugenzi wa zamani. Haifahamiki ni wapi alipo kwa sasa. Okay, basi asante, nitarudi baadaye kwa ajili ya kuonana na mkurugenzi mpya. Sawa kaka, karibu tena. Nashukuru sana. Inspekta Dave alikuwa anaondoka na huku alikuwa anatabasamu na kwenda kuingia kwenye gari yake. Alitulia kwa muda ndani ya gari na huku alikuwa na seti mambo yake na kutulia kidogo, na huku alikuwa anafikiria jambo. Hivi huyo mbwa atakuwa amejificha wapi huyu? Halafu kwanza na kitita changu cha ngome ya siri iliyopita bado hajanipatia. Inspekta Dave alibaki alikuwa anajisemea tu na huku alikuwa anachezea simu yake. Alinyanyua simu yake na kuweka sikioni akiwa anajaribu kupiga simu, lakini alijikuta alikuwa anachanganyikiwa mara baada ya kusikia kwamba simu ambayo alikuwa anapiga ilikuwa imefungiwa, kwa hivyo atafute njia nyingine ya kumfikia mteja huyo. Shit. Akajikuta alikuwa anashusha pumzi na huku alikuwa anaweka simu yake pembeni na kuwasha gari yake. Safari ilianza moja kwa moja kwenda nyumbani kwa mzee Chiko.
Mzee ambaye inaaminika ya kwamba anajua siri nyingi za wenzake na hata kuhusu wale watu waliokuwa wanapotea pia alikuwa anajua walikuwa wanapotelea wapi. Inspector Davy alifunga breki mbele ya mjengo mkubwa tu wa kifahari na kisha aliingia ndani, na huku alikuwa anakuta nyumba ilikuwa imetulia sana. Vipi, anaweza kuzungumza na mzee? Hapana, amepumzika. Alisikika bwana mdogo Chiko Junior alikuwa anazungumza vile na Davy. Nafikiri ni jambo muhimu sana kuliko hata kupumzika kwake kwenyewe. Hawezi kukubali kuamka. Ukienda kumwambia kwamba ni mimi nimekuja, naamini kabisa kwamba ataamka. Hawezi kabisa kuamka. Hivyo naelewa kweli kile ambacho nazungumza ama unaitikia tu? Sawa, kama unabisha basi tuweke pesa mezani. Pesa ya nini sasa? Tucheze kama kamari. Kama kiamka utakuwa umekula pesa wewe. Na asipoamka basi mimi nitakuwa ndio nimekula pesa. David kwanza ilibidi acheke na kutegemea kabisa kuwa na kijana mdogo kama Chiko eti alikuwa na usudu masuala ya kamari kama haya. Alikuwa anajua labda pengine ulikuwa na utani. Akaingiza mkono wake mfukoni kisha akatoa sarafu ya 500 na kuiweka mezani, na huku alikuwa na tabasamu. Ya nini sasa hii? Chiko aliuliza bila kwa mshangao. Hili ndio dau langu hili. Sasa mbona dau la kitoto kabisa hili? Kulingana na umri wako ndio dau lako linakutosha hili. Weka pesa za maana mezani bwana. Alizungumza vile Chiko na huku alikuwa anaweka kitita cha shilingi 100,000. Kwanza Devi akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli kuona pesa zilikuwa zinawekwa mezani, kwa sababu hakuamini kabisa eti mtoto mdogo kama huyu anakuwa na pesa za kuchezea kama hizi. Na huyu ndio Chiko bwana. Muda wote yeye alikuwa anawaza kamari tu na alikuwa anapenda pesa, utasema mashine za ATM. Inspector Devi alitulia tu na kutaka kuchomoa pesa naye, lakini mara akasikia sauti ya mzee mzima Chiko ilikuwa inazungumza. Nimesema kwamba sitaki kelele, nimepumzika. Ni kitu gani ambacho kinaendelea huko? Aliuliza pale mzee Chiko, na huko alikuwa anasogea varandani. Nimeshinda tayari. Inspector Devi alizungumza na huko alikuwa anataka kuchukua pesa za Chiko Junior. Lakini ukuweka dau, kumbuka. Alizungumza pale Chiko Junior, na huku alikuwa anachukua pesa zake na kuziweka mfukoni. Inspector Devi alibaki alikuwa anamtazama tu Chiko Junior ambaye huyu alikuwa anaondoka zake na pesa zake, na kwa babake alikuwa anasogea kwa Inspector Devi. Habari yako Inspector? Nzuri tu mzee, pole sana kwa uchovu. Asante, karibu sana kiti. Alizungumza pale mzee Chiko na huku alikuwa anakaa. Nashukuru sana mzee. Mara baada ya kufanikiwa kuangusha utawala wetu, naona leo umeamua kuja kunitembelea eh? Nafikiri hii ni faida kwako ujio wangu mzee. Inawezekana ndio, lakini sioni huo uwezekano. Utaonekana mara baada ya mimi kuondoka hapa. Ehe, una mpya gani? Mpya iliyokuwepo hapa ni kuhitaji msaada wako na wewe pia kuhitaji msaada wangu mimi. Mzee Chiko alicheka sana na huku alikuwa anamfanya Inspector Devi abaki kwenye mshangao, kwa sababu hakuelewa kabisa ni kwa nini mzee huyu alikuwa anacheka cheko kama hilo. Kuna kitu hakiko sawa mzee? Ilibidi Inspector Devi aulize vile. Wewe ndio wakutaka msaada wangu mimi na sio mimi kuhitaji msaada wako wewe Inspector. Unafikiri labda mimi nahitaji msaada gani kutokea kwako? Vipi kuhusu mtoto wako ambaye anatumikia kifungo gerezani, ambacho ni wazi kabisa kwamba ni kifungo ambacho hakimuhusu? Alizungumza vile Inspector Devi akimuongelea Vicky kule gerezani. Hilo likamfanya Mr. Chiko kucheka mara mbili zaidi ya awali na kumtazama Inspector Devi ambaye huyu alikuwa haelewi chochote ambacho kilikuwa kinamfanya mzee Chiko acheke kiasi kama kile. Bado watoto wadogo sana, hamjui michezo ya kikubwa nyie inavyochezwa. Unajua nini? Alizungumza pale mzee Chiko, na huku Devi alikuwa anatulia na kumsikiliza mzee huyu kwa makini. Kuna kitu kimoja tu ambacho hamkijui, kwamba mzee Chiko ni mtu ambaye amekulia mitaani na akatajirikia mitaani na atakuwa pia aliolia mitaani, na watoto wake aliwapatia mitaani na anawalea kimitaani mitaani hivyo hivyo pia. Unamaanisha kitu gani mzee? Maana yangu hapo ni kwamba wakati wao wanajua kwamba wananizika kwa kunifungia kwenye chumba chenye giza, kumbe ndio wananifungia kwenye njia ya kutokea kusudi ni wazunguke.
Lakini mzee, mtoto wako Viki amesingiziwa kesi na ndio ukweli uliopo na yupo gerezani. Kwani mimi nimekataa? Sijakataa. Na ili ushinde siku zote lazima ukubali ukweli, ili uongo uliofanya ukweli wa uongo wa ukweli. Sijakuelewa mzee. Huwezi kunielewa Inspector, kwa sababu hujataka kunielewa. Inamaanisha kwamba hata wewe ulifurahia mwanao kubeba hii kesi ya watu wengine na kufungwa kifungo cha maisha jela? Mwanzoni sikuwa tayari kabisa kuona mtoto wangu anafungwa jela, lakini baadaye baada ya kuona mitego yangu iko sawa nilifurahia. Nikuulize swali la kizushi tu Inspector. Kama ukiwa na maadui zako anakwenda kuangamia kwa kutaka kukuangamiza wewe, nini utafanya? Ujinasue wasikuangamize ili waendelee kujiimarisha, ama utakubali wa kuangamiza wewe ili nao waangamie? Kama nitaangamia na kusimama tena baadaye, nitakubali tu aniangamize ili wao waangamie kusudi mimi nisimame tena. Lazima ungekubali kuangamizwa, si ndio? Nadhani ndio jibu sahihi mzee. Acha kudhani Inspector. Hapa tunacheza kamari na kuna kuhisi na kuweka dautu. Unamaanisha kitu gani? Maangamio yangu ndio anguko lao. Yaani mimi ninavyoangamia nao ndio wanateketea. Huko huko ambako anataka kuniangamizia mimi ndio wao wanaangamia huko huko pia. Nimekuelewa. Bado hujanielewa Inspector, kwa sababu uso wako bado unaonekana una maswali mengi. Ninaweza kuwa mtabiri kwa kukuambia ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa. Namaanisha kwamba unataka kujua washirika wako, mkurugenzi walipo na kina Dr. Fulu sambamba na Dogi, si ndio? Umejuaje kama nataka kujua walipo hao watu? Kwa sababu wewe hujua walipo. Ndio maana nimejua kusudi nikujuze. Alizungumza pale mzee Chiko, na huku alikuwa anacheka na huku alikuwa anasimama. Lakini Inspector Davy, kama nilivyokuambia mwanzo tu, wewe bado ni mtoto mdogo sana kwenye michezo kama hii. Japo una uwezo mzuri sana kujibadilisha. Sasa naomba uje hapa baada ya wiki mbili, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kwa sharti moja tu. Sharti gani hilo? Nahitaji kuwa msafi, lakini pia nahitaji ulinzi kwa ajili ya familia yangu mimi, na mimi nitakusaidia kwenye kazi yako. Sawa, hilo limepita mzee. Inspector Davy alizungumza pale na huku alikuwa anampatia mkono Mr. Chiko. Okay, sawa basi, karibu tena. Asante mzee. Alizungumza pale Inspector Davy, na huku mwanaume alikuwa anaondoka na kumwacha Mr. Chiko alikuwa anacheka sana. Karibu tena Inspector. Alisikika vile mtoto Chiko Junior alikuwa anamsemesha Inspector Davy ambaye huyu alikuwa anatoka nje na gari yake. Je, Mr. Chiko alikuwa ameweka mitego gani? Na ni kwa nini alikubali mwanae aende jela kirahisi wa kuitwa Vicky? Kila mtu anajiuliza maswali kama hayo, kwa sababu kinachoonekana ni wazi kabisa kwamba Vicky yuko jela kwa sababu maalum, na hata baba yake Mr. Chiko alikuwa anafurahia kuona binti yake yuko jela. Ni kwa sababu gani? Kumbuka kwamba Rajabu naye alikuwa na kisanga chake ili kusudi amwokoe mpenzi wake, basi lazima ajue ngome ya siri iko wapi. James na yeye ameshukuliwa na kampuni ya Mr. Chita. Je, kulikuwa na usalama huko ambako alikuwa anakwenda, ama ndio janja janja ya nyani kula mahindi mabichi? Lakini Vicky naye anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na vita yake kule gerezani na kuna kitu alikuwa anakihitaji kutoka huko ndani. Sasa ukijumlisha hiko pamoja na visa vingine vingi, utapata kujua kwamba kuna vitu vingi tunahitaji kujua. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9. Tutaanzia ndani ya gereza la Bongo kujua kinachojiri huko ni kitu gani. Na ilikuwa ni mara baada ya mkuu wa gereza Madam Mage kumwona Vicky alikuwa amempiga vibaya sana Amy. Mimi naitwa Felix.